Kutoka jijini Dar es Salaam tunaambiwa kocha wa Simba Sven Vandenbroeck ataweka wazi jeshi lake litakaloizamisha FC Platinum kwenye mchezo wa Jumatano wa Ligi ya Mabingwa Afrika, ambapo tunafahamu kwamba Simba waliweza kupoteza mchezo wa kwanza kwa kukubali kichapo cha bao 1-0. Hii ni Talent Online TV, lakini ni Sport Hit. Asante kwa wale wote ambao tayari mshaungana na sisi. Basi huu ndio ule wasaa wa kufahamishana kile ambacho tumeweza kukuandalia. Tunaambiwa kocha wa Simba Sven Vandenbroeck ataweka wazi jeshi lake litakaloizamisha FC Platinum katika mchezo wa Jumatano wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Lakini pia mabingwa watetezi wana kibarua cha kupindua matokeo dhidi ya miamba hiyo ya Zimbabwe baada ya mchezo wa awali kukubali kipigo cha bao 1-0 pale mjini Harare. Ili kusonga mbele, Simba inahitaji ushindi wa mabao 2-0 au zaidi kujihakikisha kutinga katika hatua ya makundi ya mashindano hayo makubwa Afrika katika ngazi ya club. Mchezo huo wa marudiano unatarajiwa kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kesho kutwa, wakati mashabiki wakiongeza presha kwa kocha Sven kutaka matokeo mazuri kama ilivyokuwa kwa msimu miwili iliyopita. Mabingwa hao watacheza mechi hiyo kesho kutwa, nazungumzia Jumatano, lakini baadhi ya nyota wao ambao hawatakuwa vizuri kiafya huenda wakaendelea kukosekana kwenye mechi hiyo, akiwemo kiungo Tadeo Lwanga raia wa Uganda, lakini pia Lwanga, John Bocco na Yasin Mzamiru afya zao hazikuwa vizuri tangu kurejea kutoka Zimbabwe walikocheza mechi ya awali na Platinum na kufungwa bao 1-0. Kikao ambacho kilifanyika juzi kwa ajili ya mipango ya mechi hiyo ndicho kilichoamua kuwa kinaweza kugawa majukumu kwa kila mmoja, ambapo jukumu la wachezaji wote likaachwa mkononi mwa mkuu ambaye ni kocha huyo Sven Vandenbroeck. Wachezaji nukuu, wanasema wachezaji wameanza kukaa sawa, lakini kutokana na mechi hii kuwa na umuhimu mkubwa wa kutaka kusonga mbele, kikao kimeamua kocha ndiye atangaze na kuzungumzia afya za wachezaji wote ambao walikuwa wanaumwa na wale waliokuwa wakiendelea na mazoezi. Siwezi kusema watacheza ama hawatacheza, maana Jumatano ni mbali. Unapozungumzia afya ya binadamu, hivyo lolote linaweza kutokea ndani ya siku hizo, alisema mmoja wa viongozi wa Simba. Kwa upande wa Tadeo, alisema hali yake imeanza kuimarika, ingawa kurejea uwanjani itategemeana na majibu ya vipimo vyake vya leo. Anasema anaendelea vizuri kwa sasa, tofauti na awali. Kesho ambayo ndo leo Jumatatu nitarudi kufanya vipimo kuona maendeleo yangu. Majibu yatakayotoka ndiyo yatanipa mwongozo wa lini nitarudi uwanjani. Kama nitakuwa sawa, natamani kucheza hata mechi na Platinum, alisema Lwanga. Katika mechi hiyo, kama Bocco naye afya yake itakuwa haijakaa sawa, basi Sven atalazimika kuwatumia kati ya Meddie Kagere au Chris Mugalu kama mshambuliaji halisi endapo atatumia mfumo wa 352. Wanne wawekewa pingamizi. Aha. Mgombea, okay. Sawa sawa, mambo kama hayo kutoka pale Msimbazi. Mambo yanakuwa mazuri bwana. Kutoka Talent Online TV, hii ni Sport Hit. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana na notification kama bado, basi fanya hivyo ili uweze kupata taarifa zetu zote. Niseme tu sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Kwa heri.